Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, ziara ya kuuaga mwili wa aliyekuwa rais wa awamu ya tano nchini Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli inaendelea, ambapo hivi leo raia wa visiwani Zanzibar watatoa heshima zao za mwisho. Jamii ya Watanzania waishio ughaibuni, yani diasporas, nao wanaendelea kuomboleza msiba wa Dr. John Pombe Magufuli. Je, wao wanamkumbuka kwa lipi?
Kuna mambo mengi ambayo aliyafanya. Ameanzisha chachu fulani hivi ya kuipenda nchi na kusimama katika maslahi ya nchi kwanza. Kwa hiyo hilo ndio ambalo naweza nikasema kwamba nitamkumbuka na watu wengi watamkumbuka juu ya hilo.
Mamlaka ya hifadhi ya wanyamapori nchini Uganda itatoa zawadi nono kwa mtu yoyote atakayetoa taarifa ya kuuawa kwa simba sita katika mbuga ya Queen Elizabeth magharibi mwa Uganda.
Tumekuta simba sita wameuawa kwenye Queen Elizabeth National Park Ishasha. Tuna suspect kwamba walipewa sumu, bado tunafanya uchunguzi.
Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu unaosomwa na Martha Saranga.
Shukran Regina Mziwanda. Ziara ya kuuaga mwili wa aliyekuwa rais wa awamu ya tano nchini Tanzania Dr. John Pombe Magufuli inaendelea, ambapo hivi leo raia wa visiwani Zanzibar watatoa heshima zao za mwisho. Hatua hiyo ya mwili wa hayati Magufuli kupelekwa visiwani Zanzibar ni kufuatia maombi ya raia wa visiwani humo kutaka nao kupewa nafasi hiyo. Jana umati mkubwa ulifurika katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma, ambapo baadhi ya marais kutoka ukanda wa Afrika walihudhuria na wengine kuwakilishwa. Aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Magufuli alifariki Machi 17 kutokana na maradhi ya moyo. Mataifa kadhaa ya magharibi kwa pamoja yameiwekea vikwazo China kwa madai ya kwamba taifa hilo linakiuka haki za binadamu dhidi ya watu wa jamii ya kabila la Uighur huko Xinjiang. Muungano wa Ulaya EU, Marekani, Uingereza na Kanada umeelekeza vikwazo dhidi ya watu wanne na taasisi za China. Michael Gahler ni mbunge wa Umoja wa Ulaya, amesisitiza kuhusiana na hatua iliyochukuliwa.
Well, first of all, I think it's an application of our newly installed European Global Human Rights Sanctions Mechanism, or in short, the European Magnitsky Act, was activated in last December only.
Awali ya yote, nafikiri ni hatua halali, ni utekelezaji mpya wa mkakati wa vikwazo vya kimataifa vya haki za binadamu ambao ulianza kutekelezwa mwaka jana Disemba. Nafikiri faida yake ni kwamba huhitaji kuweka vikwazo taifa zima, lakini wahusika ambao wanakiuka sheria za taifa lao.
And I think the advantage thereof is that you don't have to sanction a country as a whole, but individual and practical measure.
Serikali ya Marekani imesema itafungua makazi ya ziada kwa ajili ya wahamiaji baada ya picha za kambi ya wahamiaji huko Texas kuonyesha watoto wakiwa katika vyumba vyenye msongamano. Eneo hilo la Texas linalosimamiwa na serikali mpakani mwa Marekani na Mexico linaripotiwa kuhifadhi watu takriban 1,000. Wakosoaji wamemlaumu Rais Biden kwa kuendeleza uhamiaji haramu nchini Marekani. Na serikali ya Niger imesema watu 137 wameuawa katika shambulizi la wanamgambo wa Kiislamu siku ya Jumapili. Vijiji vitatu vililengwa jirani na mpaka wa Mali, huku makazi ya raia yakiharibiwa. Shambulizi hilo linakuja siku chache baada ya wanamgambo kuua watu 58 katika jimbo hilo la Tahoua. Vurugu hizo ni sehemu ya mzozo unaokabili ukanda wa Sahel, Afrika Magharibi, unaochochewa na wanamgambo wenye mafungamano na mtandao wa Al-Qaeda na makundi mengine. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Martha Saranga. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Tanzania, matangazo ya Amka na BBC unayopokea kupitia Radio 5 mjini Arusha. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano, na nchini Uganda tupate kupitia Voice of Karamoja FM. Pia unaweza kupokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Na kwa kuanza taarifa tulizokuandalia asubuhi ya leo, raia wa visiwani Zanzibar hivi leo watauaga mwili wa aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli huko Zanzibar, ambapo Zanzibar inaungana na Watanzania wengine ambao walikwisha uaga ama kumuaga hayati Magufuli hapa Dar es Salaam na kule Dodoma. Na kwa sasa naungana na mwandishi wetu Halima Nyanza ambaye yuko visiwani Zanzibar. Naam, habari za asubuhi.
Nzuri Regina, kumekucha salama. Tuko tayari katika uwanja wa Amani tukisubiri matukio yaanze.
Naam. Unapozungumzia uwanja wa Amani ndipo ambapo Dr. John Pombe Magufuli atakapoagwa.
Naam.
Regina, mara baada ya mwili kuwasili katika uwanja wa ndege wa Zanzibar, mwili wa aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli unatarajiwa kuwasili hapa katika uwanja wa Amani ili kuweza kuaga kitaifa visiwani Zanzibar. Na tayari alfajiri watu wameanza kujitokeza. Muda huu ninaozungumza, watu wanaendelea kuingia. Regina.
Naam. Hali ikoje kwa hapo visiwani Zanzibar tangu ulipotua mpaka hivi sasa tunapozungumza? Wazanzibari wanaendelea na maombolezo katika hali gani?
Regina, mimi nimewasili hapa Zanzibar jana jioni, na bahati wakati nawasili pia nilishuhudia baadhi ya viongozi wakiwemo mawaziri ambao walitoka moja kwa moja kutoka Dodoma na kuwasili katika vituo hivi vya Zanzibar tayari kuweza nao pia kushiriki katika zoezi hizo, akiwemo waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais Muungano Ummy Mwalimu, na mawaziri wengine, waziri wa bunge, masuala ya sera na masuala ya bunge Jenista Mhagama, wote walionekana pia wako hapa, wako tayari hapa visiwani Zanzibar kuweza kushiriki zoezi la kuaga.
Naam. Naam.
Na pia nilipata bahati ya kuweza kuzungumza na Wazanzibari ambao tayari wengine wameshajitokeza kwa wingi, wengi wanaonyesha nyuso za huzuni, wengi nao pia wanaonyesha jinsi ya kuguswa na kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli, kama huyu anapozungumza hapa.
Mm-hmm.
Msiba wa Magufuli umetugusa kwa sote Tanzania wote, kwa Zanzibar na bara kwa jumla. Tumeondokewa kifupi.
Wewe kama Mzanzibari utamkumbuka nini Magufuli?
Na kwa mengi tu.
Yapi?
Mengi. Maana mengi aliyofanyia, maana kisusa ya Zanzibar, kumwini kuhusu ya muungano, mambo mengi tu. Mimi kilichovutia sana saa kwamba maana hii ile kauli yake ile alisema hapa kazi, maana asilimia nyingi watu walikuwa kama walikuwa waliolala. Sasa ni watu ndio imeanza kuamka, kina mama kina baba, watu kila mmoja yumo katika pilika za kufanya kazi.
Na wewe nakupa ari ya kufanya kazi pia.
Na mimi ni bahari za kufanya kazi.
Sasa binafsi kama Mzanzibari utamwenzi vipi Magufuli?
Mimi kwa kumwenzi Magufuli kufanya kazi tu, kama kauli yake hapa kazi, na mimi ndo kama kazi, kama kazi.
Hawa ni baadhi ya raia wa kule visiwani Zanzibar wakielezea namna walivyopokea na hali ilivyo. Kwa asante sana Halima Nyanza. Na hivi sasa basi nimkaribishe Dr. Abdullah Makame, mbunge wa Afrika Mashariki. Tueleze maandalizi kwa ujumla yamekamilika mpaka wakati huu ambapo Dr. John Pombe Magufuli ataagwa visiwani Zanzibar.
Kifupi, maandalizi yamekamilika. Maandalizi yamekamilika. Mheshimiwa mwili wa Mheshimiwa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli utawasili leo, ambapo utalakiwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar katika viwanja vya ndege vya Abeid Amani Karume pale Kisauni, na moja kwa moja utaelekea zake Amani, lakini ukipitia katika barabara na wananchi wamearifiwa kuhusu zoezi hilo.
Naam.
Lakini hali kadhalika ukifika kule Amani, baada ya yatakayofanyika pale, na kwenyewe pia utapita katika maeneo ya mitaa kwa mujibu wa kamati ya maandalizi. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri na tunategemea ugeni kutoka kwa wenzetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam.
Kama ulivyosikia awali, ameonekana waziri wa masuala ya muungano, lakini pia tunategemea Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa hiyo kamati ya mazishi ya kitaifa atakuwepo.
Mm-hmm. Naam. Dr. Abdullah, shukran sana, tuwatakie kila la kheri na vile vile naamini kwamba mmejipanga vyema kwa iliyotokea uwanja wa Uhuru yasijakatukie na Zanzibar pia.
Tuko vizuri na hayataweza kujirudia kwa sababu naam, asante sana, nashukuru.
Inshallah. Shukran, shukran. Naam, baada ya kuzungumza na mbunge huyo wa bunge la Afrika Mashariki Dr. Abdullah Makame na Halima Nyanza aliyeko visiwani Zanzibar, inshallah baadaye tutawaletea yote yanayojiri huko, lakini kwa sasa nielekee Mwanza ambako mwili wa hayati Rais John Pombe Magufuli baada ya kuagwa leo visiwani Zanzibar utapelekwa jijini Mwanza ili wakazi wa ukanda wa Ziwa nao wapate fursa ya kutoa heshima zao za mwisho. Tayari mwenzangu Egan Sala yuko jijini Mwanza na muda mfupi uliopita nimezungumza naye kutaka kujua hali ikoje jijini Mwanza.
Mwanza ni njema kwa misingi ya kwamba hali ya Mwanza mara zote imekuwa ni tulivu, hali ya hewa ambayo ni tulivu, lakini katika kipindi hiki ambacho ni cha wingu zito nchini Tanzania, Mwanza imeonekana kuwa tulivu zaidi kwa misingi ya kwamba zile rapsha ama heka heka za huku na kule, starehe na vitu vingine, sawa, watu wanafurahia maisha, lakini kwa namna ambayo si ile ya kawaida, kwa sababu mpendwa wao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli hawanaye. Kwa hiyo kumekuwa kuna utulivu wa namna ya pekee yake.
Igen, mamlaka mjijini Mwanza zimetoa taarifa yoyote juu ya utaratibu wa namna ratiba ya kumpokea hayati Magufuli itakavyokuwa kwenye jiji hilo la miamba?
Mamlaka jijini Mwanza zimetoa taarifa, na taarifa hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella, ambaye alisema kwamba mwili wa hayati Rais John Pombe Magufuli unatarajiwa kuwasili hapa jijini Mwanza majira ya saa 1 na dakika kadhaa hivi asubuhi ukitokea Zanzibar. Lakini pia milango ya uwanja wa CCM Kirumba itakuwa wazi tokea majira ya saa 10 usiku. Lengo ni kuruhusu wananchi wengi zaidi kuingia kabla ya mwili huo kuanza kuzungushwa kwenye mitaa mbalimbali ya jiji la Mwanza. Lakini John Mongella anasema kwamba wamejipanga vizuri. Tumsikilize.
Tunatoa rai kwamba milango kwenye uwanja wa CCM Kirumba itafunguliwa tokea saa 10 usiku ili tutoe fursa ya watu wote kuingia kwa utaratibu, kwa utulivu. Kusiwe na mtu anakimbia anataka kufanya kuingia, yani kuwa na utaratibu uliotulia, sio wa nguvu. Na tumejipanga kama serikali ya mkoa na vyombo vya ulinzi na usalama.
Igen, vipi kuhusu watoto na wazee? Kuna utaratibu maalum kwa ajili yao? Maana tukio hili linavuta hisia za wengi.
Kwa mkoa huu wa Mwanza, John Mongella amekuwa wazi kabisa na hakutaka kutoa kauli ionekane kama ni tamko, bali ameitoa kauli ambayo imekwenda kama ushauri, akiwashauri wazazi, walezi kuto waruhusu watoto kuja uwanjani, badala yake watazame kupitia televisheni ama kusikiliza kupitia redio. Vivyo hivyo akashauri watu ambao wana umri mkubwa kwa maana ya wazee nao kufanya hivyo, lakini halikuwa ni agizo ama ni amri, bali ni ushauri aliotoa kwa lengo la kuzingatia usalama.
Magufuli ana historia kubwa na nzuri na jiji hilo la miamba na tajiri kwa samaki. Je, ni tukio gani ambalo linakumbukwa katika jiji hilo?
Rais Magufuli amekuwa mara kadhaa akipita katika jiji hili la Mwanza, lakini pia amefanya kazi ambazo zinaonekana katika jiji hili la Mwanza, lakini pia kazi ambazo zimegusa maisha ya watu. Lakini ikumbuke kwamba mwaka wa 2016 akiwa anaelekea wilayani Chato mkoani Geita, akitokea jijini Dar es Salaam kupitia uwanja wa ndege wa Mwanza, basi aliweza kuingia kwenye mgahawa mmoja ambao uko kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza, na kwa hali ya kushtukiza na kupata chakula pale na kununulia wahudumu soda na watu wa migahawa ya jirani. Lakini mhudumu aliyemhudumia wakati ule anaeleza ilikuwa ni kitu cha tofauti sana kwake.
Aliagiza wali samaki, samaki pamoja na mboga za majani, ambao vyakula ndio tunavyotumia kupika hapa. Alifurahi, akashukuru. Nilitaka kumwambia mengi, lakini kulingana na ubia tuliokuwa nao, kwa hiyo sikuweza kuongea chochote kwa Mheshimiwa Rais, sababu ilikuwa ni ghafla na ni mtu ambaye nilimhudumia kiukweli, yani sikutegemea kwa tukio kama hilo lingetokea. Aliomba risiti, ndio nakumbuka aliomba risiti, akauliza kwamba hapo umetoa risiti? Akamjibu ndio. Basi akafurahi akasema basi naombeni hiyo risiti. Tukampatia, baadaye agiza kreti la soda na baadaye tukahudumia watu wengine soda.
Naam, ni dada ambaye alimhudumia hayati Dr. John Pombe Magufuli, na ifahamike tu kwamba mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utazikwa siku ya Ijumaa kama ilivyopangwa huko Chato mkoani Geita. Ni taarifa yake mwenzangu Egan Sala. Kwenye ukurasa wa Facebook wa BBC, Charles Mwanjala anasema Mungu aendelee kuipa familia nguvu na faraja kwenye hii safari ya kumpa buriani ndani ya Tanzania mpendwa wetu. Na vile vile Deodata Kimario anasema hakika Mwenyezi Mungu aendelee kuitwa Mungu juu ya maisha ya John Pombe Magufuli kwa Watanzania. Nikiendelea kwa taarifa mbalimbali, basi niseme tu kwamba tutaendelea kupatia taarifa mbalimbali ikiwemo za ulimwengu zilivyotokea asubuhi ya leo, lakini zaidi sana niseme tu ya kwamba mambo bado yanaendelea na tuendelee kuomba heri inshallah.